Kadhi wa Nairobi Mohamed Garama Arando. Kumbuka mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuahidi hapo awali ni kuwa utapata fursa ya kuweza kuuliza maswali katika awamu la pili. Tayari naona simu zinamiminika, SMS pia ni nyingi vile vile. I hope and trust kuwa haitakuwa kama last time ambapo kadhi alikuwa na dadangu Madina Eid, ambapo maswali mengi hayakuweza kujibiwa. We are hopeful kwamba siku ya leo maswali yataweza kujibiwa kwa haraka haraka, insha Allah. Nambari zetu mpenzi msikilizaji 0727444454 au 0738648881 bila shaka. Lakini kabla ya kuanza, ningependa tu kumuuliza Chief Kadhi Sheikh Athman Abdullahi, ni kwamba last time ukiwa hapa ulisema kuwa zile rates za divorce, kwa sababu mahakama yako kama tunavyojua inahusiana na mambo na marriage, divorce na vile vile inheritance. Tukisalia hapo kwa marriage, divorce rates zimekuwa juu sana, lakini kulingana na wewe takwimu yako inasema kuwa divorce rate iko chini. Sasa kuna msikilizaji ambaye anasema kuwa vitu kwa ground ni different, kama wanavyosema kwa mtaa, vitu kwa ground ni different. Yaani zile divorce rates zimekuwa nyingi sana, ambapo wanasema kuwa wale wanandoa wamekosa subra, ndo manake hizi divorce zimekuwa nyingi sana. Sijui kama ungependa kuifafanua tena kwa ufupi, kwa sababu labda kunazo hizi kesi ambazo divorce cases ambazo hazifanyiki pale kwa kadhi ama ni nini, kwa sababu kulingana na wao ni kuwa divorce hapa nje ziko nyingi sana, lakini kulingana na wewe unasema it's under 20% ama 20%.
Kusema kweli, mwaka uliopita 2022 2023, divorce rate ilikuwa 15.96%.
Naam. Naam.
Tulikuwa na ndoa 6118 registered throughout the country na divorces zilikuwa 977. Na hizi ni sio za mahakama peke yake, ndoa zote zilizofanyika kotini na pamoja na marriage officers zote zilikuwa takriban almost 10,000 Kenya nzima, na divorce zilikuwa chini ya 1,000.
Naam.
Kwa hivyo asilimia iko kidogo. Kawaida inakuwa inapanda mara ikishuka, lakini utaona uhalisi ni kwamba si asilimia ya kushtua sana. Bado hiyo ni hali sio nzuri ya kuridhisha. Inawezekana kuna wale ambao wanaachana na hawasajili popote, ndio maana pengine labda kuna dhana ama perception kwamba iko hali iko mbaya kabisa.
Naam.
Huyu amesikia pale mtaani kwake iko nyingi, lakini pengine hazijasajiliwa. Lakini hivi ndivyo hali halisi, ni zile rasmi ambazo zinapatikana ndio iko katika hali kama hiyo.
Na madhara ya hii divorce ambazo hazikui ama haziwasilishwi katika mahakama yenyu, effects zake ni nini?
Mwanzo tunakosa hiyo picha ya uhalisi wa shida ambayo tuko nayo. Kwa hivyo ni vizuri kujua shida kuliko kuificha, ndio uweze kuweza kuitatua. So hizi ndio tarakimu za ki official data ndio hizi. Lakini pia mwanamke anakuwa sasa nyingi, hasa wanawake, hata wanaume, inaleta shida nyingine baadaye. Mwanamume kawaida ndio anayeachana, wengine anakuwa ni washindani katika jinsi ya kuacha, hawaachi kisawasawa, hata kupeana hiyo karatasi yoyote. Wengine wanasema kwa mdomo, hakuna text wala hakuna barua yoyote ambayo amepatia, na yule mwanamke anakuwa, wengine hata hawajaachana, wameseparate, na inakuwa na hiyo inaleta matatizo. Huyu mwanamke maisha yako tofauti, kila mtu ameenda kivyake na hawajaachana. Hiyo ina shida ya Kiislamu, ni makosa. Mwanamke anakuwa anapata dhambi na mwanamume pia yote anakuwa anapata dhambi, anatoka bila ruhusa na ni mke wa mtu. Wengine hata wanaanza mapenzi na kuishi, pengine hata inasemekana anaolewa na kumbe bado ni mke ni kwa mtu, inakuwa ni tabu.
Anaolewa tena
Lakini mume naye anajua anapata dhambi kwamba yule anasema ni mke wake anampatii chakula, na kila siku anahesabiwa kila senti anafaa kumpatia mke wake, hiyo anaandikiwa katika hesabu yake, atamlipa. Kama hamlipi hapa atamlipa kesho kiama. Lakini wengine pia siku yote unapofariki, madamu hakuna ushahidi, kunao ushahidi wa ndoa na hakuna ushahidi wa divorce, basi atakurithi tu, atakurithi mali yako, na wale watoto wanaowapata nje wote bado kisheria bado ni wako.
Wa divorce, Watabaki hapo.
Sasa unaona ni dhuluma ngapi ambazo Pitia katika hali kama hiyo. Kwa hivyo hakuna haja ya kutegeshana. Watu wengi wanategeshana tu, mimi nitakuacha hivyo hivyo, hutaolewa, na hajui kama naye pia anajitegesha hapa hapa ulimwenguni, lakini na pia kuna hukumu kubwa kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mm. Mm. Kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kiislamu kabisa, miezi 4 ikipita haifai watu wamekaa ndani ya ndoa wakanyimana unyumba zaidi ya miezi 4.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ni je, watu kuishi tu wameachana.
Mhm.
Kwa hivyo lazima watu wafanye maamuzi, kama kuna shida waweze kuzitatua, na kama hawawezi kuishi pamoja basi fa imsakun bima'ruf au tasrihun bi ihsan, waweze kuachana kwa ihsan, kwa ile inavyotakikana, ampatie cheti chake, karatasi yake.
Mhm. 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 Kozi. Naam. Naam.
Na si lazima kuja kotini. Kuna maofisa au Muslim marriage officers, ingawa hawaruhusiwi kusajili siku hizi, lakini wanaweza kukusaidia ku authenticate.
Mhm. Mhm.
Wao ni ofisa wa koti, wengine wao wako what we call the instrument of divorce.
Mhm.
Kwa hivyo kama mume unaenda kwake na inapigwa na muhuri na verify kwamba mmeachana, hiyo itawasaidia kwa muda. Mkitaka na ile official bado itawasaidia, lakini hata hiyo wakati wa mahakama inaweza ikawasaidia wale ambao wanaona labda kufika mahakamani ni shida. Tuko na maofisa za takriban 200 Kenya nzima wa marriage officers ambao wanapatikana kule mashinani.
Mhm. Mm.
Naam.
Bila shaka according to you, tukisalia hapo tu kwa mambo na talaka na ama divorce, umesema kuwa ni asilimia tu 15 ama watu 977 out of the 6,118 marriages za the year 2003. Ningependa kumuuliza senior resident Mohamed Garama, kwa sababu Nairobi is like the central ama the biggest county ambapo yeye ndo senior resident. Most of these cases ambazo za divorce, nini haswa husababisha hii kutalakiana katika hii 977? Which one was the most ambayo inafanana zaidi kwa hizi kesi
Sababu za
kudivorce, za kutaka kudivorce?
Okay, hatuwezi kusema kwamba kuna sababu maalum kwamba hii ndio sababu ya watu wa Nairobi ama watu wanandoa Nairobi wanaoachana.
Mhm, mhm, mm, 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 mhm,
Hatuwezi sema hivyo. Lakini unajua katika miji mikubwa mikubwa, mfano Nairobi, Mombasa, Kisumu, unajua ni cosmopolitan.
mhm, mhm, mhm,
Watu wanaishi tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti.
mhm, mhm,
Kwa hiyo pia watu wakioana unapata kuna ile watu wanaoana kutoka makabila tofauti tofauti. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwamba wakija pamoja mara nyingi ni watu wametoka katika mila tofauti, tabia tofauti.
mhm,
So kuelewana ama kukuja pamoja mpaka kwa kitu kimoja kwa urahisi ni rahisi, na pia vile vile wakati mwingine inakuwa ngumu.
mhm, mhm,
Na pia mahitaji ya miji mikubwa ni tofauti na ile miji mingine. Vile vile vitu kama tabia, subira na vitu kama hivyo. Na kile kitu ambacho kuna wakati tulipoint kwamba huenda ikawa hii ndio sababu kubwa ambayo maybe na inasababisha ni mambo na utandawazi, internet, masimu na vitu kama hivi na kadhalika, kwa sababu ya yale ambayo yanapatikana ama ambayo yanakuja chini ya vitu kama hivyo katika matumizi yake.
mhm, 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 mhm.
Yeah.
Bila shaka shukran sana kwa hilo. Tukisalia tu hapo, you as an institution, have you done enough kuhakikisha kuwa, kwa sababu you know the reason why nilikuwa nakuuliza reason ya most divorces ni nini haswa, umeniambia internet most of the time. Nyinyi kama institution mmechukua majukumu gani kuhakikisha kuwa there is enough lessons and teachings kabla ya hawa watu kuingia katika ndoa? Have you taken, mnaweza sema leo mkiulizwa kuwa masomo ambayo mnawafundisha hawa watu ambao wako tayari kuingia ndoa, is it enough?
Labda nimsaidie kidogo Sheikh. Jukumu la kufundisha actually si letu, ni mambo ya education, ni mambo mengine.
Mhm. Naam. Mhm.
Sisi kazi yetu ni kuhukumu, lakini sisi ni wadau katika mambo kama hayo, na tunapeana uongozi, leadership katika mambo kama tumeikuta kwamba ni moja katika sababu kubwa ya ndoa kuvunjika haraka, kuna kusambaratika kwa sababu ya ukosefu wa hiyo elimu.
Mhm. Mm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Tulitambua kama tatizo kubwa kabisa, tukiwa Lamu, tukiwa Mombasa, tukizunguka, na kwa bahati watu walikuwa wanasubiri tu leadership iweze kupatikana.
Mhm.
Hivi sasa tunaweza kusema Mombasa wameshawahi kupiga hatua.
Mhm. Mhm.
Kuna taasisi kadha tayari zinapeana mafunzo.
Mhm. Naam.
Dr. Islam anapeana mafunzo ya ndoa ya wale wanataka kuanza kuoana.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tayari ipo, watu wakitaka kupata hiyo elimu kuna mahali wataenda. Masjid Yusuf kuna center watu wanapeana mafunzo ya ndoa vile vile. Dr. Sheikh Yusuf Abdi anapeana, na kuna Mombasa Learning Center tayari wanatengeza curriculum, na Age Labs ya Dr. nani pia tulikuwa naye hapa tayari pia wanafikiria katika kuanza. Family Resource Center hapa Nairobi, Hassan Kinyua pia alifikiria, ameanzisha ile college yake Mombasa, wanafikiria pia kuanzisha hiyo kozi ya mambo ya ndoa kadhalika.
Hassan Kinyua. Naam. Mhm.
Tayari ziko zile ambazo zimeanza, na nimezungumza na watu wa Kwale tayari pia tayari watu wamepokea, wanataka kuanzisha mafundisho kama hayo.
Mhm.
Nairobi jamii wako na nia tu bado, lakini hawajaanzisha. Lakini Family Resource Center ya Sheikh Abdul Latif inaanzisha. Kwa hivyo kunao sehemu ambazo zinaweza kuanzisha, na tunawauliza sehemu zote hii, haya masomo yanafaa kuwepo Kenya nzima, naweze kupatikana kwa urahisi. Wale watu ambao wako interested wawasiliane na sisi ili tuweze kuwajulisha Waislamu pale wanaweza kupata. Watu walikuwa wanafikiria hakuna hayo masomo, lakini yako na mitaala tayari imetayarishwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo yapo, na bahati mbaya na wananchi wenyewe hawajui wapi watapata masomo kama hayo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tunashahidi kila taasisi, hata kama hii taasisi kubwa kama Al-Huda wanaweza kuanzisha mahali wakaweza kupeana semina muda kama huu, especially wakaweza mitaala waweza kutengeneza.
Mhm. Naam.
Ukitaka kushirikiana tuko nayo, tutaweza kushirikiana kupatiana mitaala, ni jambo ambalo linapatikana. Kwa hivyo tumefanya juhudi na ni hiyo kuwezesha, lakini bado ni mwanzo, na nataraji kwamba wadau wengine waweze kushirikiana katika kupeana mafunzo zaidi. Naam.
Bila shaka unajua kama nilivyotanguliza na kusema kuwa hii ni awamu ya Kikoto cha Iqra. Na kawaida katika kipindi cha Kikoto cha Iqra sisi tunajaribu tu kurekebisha shida tofauti tofauti ambazo zinatukumba kama Waislamu. I remember last Saturday, episode ya last Saturday, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na labda kusameheana, labda mambo kama hayo. Sasa kuna yule ambaye aliweza kutupigia simu kwa jina Ali Highway, akasema kusameheana is one thing, ni kitu ambacho labda unaweza sema kwa mdomo, ambapo unafaa kama Muislamu kuweza kusamehea mandugu zako, lakini at the same time alisema yeye hawezi samehea mahakama ya kadhi.
Naam, sababu
Na kwa sababu unahusika ndio nimesema wacha nikuulize hapa, kwa sababu yeye his claims was alikuwa anasema kuwa kuna wakati ambapo alikuwa na tofauti kati yake na mke wake, ambapo sasa mke wake alipeleka kesi kule akasema kuwa anataka talaka, alafu ikawa kuwa kwa sababu yeye ni dereva, ndo anaitwa Ali Highway, yeye ni dereva wa masafa marefu labda, alafu alikuwa njiani, the date ambayo mlikuwa mmemwekea kwamba kesi yake inafaa kusikizwa, he hakukuwa na ile availability, hakuweza ku avail himself on that specific date. Kile ambacho anasema ni kuwa aliwapigia simu kuwaelezea kuwa hataweza kukuja, if you can change the dates to another day ambapo he'll be able to avail himself. Lakini anasema koti ama mahakama ya kadhi ilitoa hiyo rufaa mara moja, ikasema kuwa mwanamke ashapatiwa talaka, ile story yao imeisha kabisa kabisa, no more marriage. Sasa ndo anasema yeye leo na kesho hawezi kusamehea mahakama ya kadhi. Labda sijui kama unaweza kufafanua kama ni jambo ambalo nyinyi mnafanya, if one party is not present, kuwa kuna kauli ambayo inaweza tu kutolewa labda.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Hakika kuna